Hapa Western, si tuko na Waluhya wako hapa Uganda? Wako ama hawako? Si wa hawa Wakisu wako ni akina Didmus? Wakisu wa Uganda si ni Wabukusu? Sasa ndio tunauliza kama Didmus Barasa na gavana wetu Lusaka, mtoto wake akienda kupewa kitambulisho haambiwi akuje na nyanya yake, babu yake, shangazi yake, akuje na wazee 20 kutoka kwa kijiji yake. Kwa nini mtoto Msomali pia akienda kupewa kitambulisho aambiwe akuje na wazee 20 wa kijiji yake, akuje na mama yake, baba yake, nyanya yake, babu yake, mashangazi na nani, na ni Mkenya amezaliwa hapa Kenya? Ni haki kweli? So nimesikia wengine wakimkemea rais sababu wanataka kugawanya Wakenya kwa misingi ya ukabila. Tuwaambie siasa za ukabila Kenya zimekoma. Ama nyinyi watu wa Hamisi mnataka tuendelee na ukabila? Tukomeshe ukabila? Tuendelee na siasa ya kuunganisha Wakenya? Na ndio hao unasikia wakisikia ati rais ametembea Western amesema Msangalile, wanaumwa. Wengine wanaambia ati mjihadhari. Na unajua ukiambia watu ati rais alitembea huko kwetu Mount Kenya akasema Muriega, tukampigia kura, wewe unataka kumaanisha watu wa Mount Kenya hawana akili. Watu wa Mount Kenya walikuwa na akili ya kupima na kuona rais ako na plan ya maendeleo yao, na ndio wakampigia kura. Na mimi nataka niwaambie jameni, ndugu zangu kutoka Western, msiuziwe uoga na hawa wa kabila na watu wa kugawanya watu. Wale wanataka tugawanye kwa misingi ya ukabila ili wajifiche na makabila yao kujitafutia yao makuu. Lakini rais na sisi wote kwa serikali ya Kenya Kwanza na hii ya broad base, tumesema hatutaangalia mtu amezaliwa akiwa Mkikuyu ama Mluhya ama Mjaluo, tutamuona ama Msomali, tutamuona kama mtoto wa Kenya na ni Mkenya anayestahili maendeleo kama Mkenya mwingine yoyote. Rais aendelee ama asiendelee? Rais aendelee. Na ndio ulisikia nikiwaambia msijaribu kugawanya Wakenya kwa misingi ya ukabila. Ukabila umetumiwa na wale viongozi akili ndogo ambao hawana mpango wowote wa maendeleo, wale viongozi ambao hawana sera zozote wanaweza kuuzia wananchi, wanawauzia ukabila. Hao ndio utaona wakitaka kutugawanyisha, hawa ni wa Somali, hawa ni wa Kisu, hawa ni wa Maragoli, hawa ni Wajaluo, hawa ni wa Kikuyu. Hao ndio viongozi ambao wanapotosha Wakenya. Mimi nataka kuwaomba ndugu zangu, tukae sote pamoja kama Wakenya. Tusikubali kugawanyishwa kwa misingi ya ukabila ama maeneo tunakotoka. The rights of every Kenyan to enjoy state services, the rights as citizens must be enjoyed by all Kenyans across the board. And therefore, what the president has done is to do away with the excessive vetting, unfair vetting of fellow Kenyans from the northern parts of Kenya who are being taken through a very painful exercise of vetting to ensure that they enjoy the same rights as any other citizen in the Republic of Kenya. Those who are pained by that endeavor by the president to make sure that every Kenyan enjoys the rights of citizenship like any other Kenyan, those who are pained, I only say sorry to them, because the president and the government of Kenya must render services to all Kenyans, whether you are of Luhya origin, Kikuyu origin, or Somali origin, as equal citizens of the Republic of Kenya. And therefore I want to tell our brothers and sisters from Northeastern, we will stand with you Because you deserve services as Kenyans, and we stand with you. We identify with the many years of marginalization that they have undergone. Today, the people of Western Kenya, the people of Central Kenya should be able to live in Garissa, Mandera, Wajir, and feel that they are in Kenya and they are part and parcel of Kenya, just like the people of Wajir, Mandera must be able to live in Western Kenya and in Mount Kenya and feel they are living in Kenya as part and parcel of Kenya. Kwa hivyo sitaki niwaambie mambo zaidi ya hayo. Mimi nifurahi kurudi tena Hamisi, na mimi nitarudi tena na tena. Nirudi. Hata ikifika wakati wa siasa mimi nitarudi. Na sababu sitakuja kuomba kiti ya mbunge ama ya senator ama ya women rep ya Beatrice Adagala ama hii ya Kolo ya MCA ama ya governor, mimi nitarudi kuwaomba kura ya Rais William Samoei Ruto. Mnataka nirudi? Hiyo siku ya siasa nirudi? Nimuombe rais? Na mtu akiomba si anapewa? Mtampea? Aendelee na 10 bila breaks. Ndio niliwaambia wale walikuwa wanasema Nairobi, oh, Ruto must go, Ruto must go. I told them Ruto must go forward. Semeni go forward. Ruto must go. Ruto must go forward, forward with a transformative agenda of bringing all Kenyans together and developing the nation of Kenya as one united and prosperous nation. Kwa hayo mengi, nataka kwa heshima nimuulize ndugu yangu ambaye sijui kama ni wa Uganda ama ni Mukisu wa Bukusu, Mheshimiwa Didmus Barasa, mbunge wetu wa Kimilili, na ndugu yetu ambaye ni Mkenya thabiti na halisi mwenye hana ukabila. Karibu mheshimiwa.
Haya, makanisa yetu yakiongozwa na mabishop na wafuasi wetu wa Kristo, wale ambao wako na jukumu ya kufukuza mapepo. Tumsifu Yesu Kristo. Sifa za Bikira Maria. Omusikuriswa. Shetani ashindwe. Mimi nimefurahi kufika hapa siku ya leo. And I also want to confirm that our sisters and brothers who live in northern Kenya, the Somali community, they are not criminals. Criminals are criminals and they are found from